Kwa sababu ya neno la siku ya leo. Nachukua nafasi hii jameni kuwakaribisheni katika neno la Bwana. Ni baraka kuwa hapa siku ya leo, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake ya maombi na maombezi. Tumekuwa katika kipindi cha maombi na maombezi, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema hiyo ambayo ametupatia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitwika vibaya, kwamba tulimwomba Mungu angesikia. Kuna dhiki na maonjo, kuna mashaka pia, haifai kufa moyo, Mungu atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, kwa bata mikono atasikia. Amen. Asante, tunaweza kuketi katika uwepo wake Bwana. Haleluya. Nimekuwa nikiwaza vile ambavyo watu huwa wanatamani kama wangekutana na mtu wa heshima, ama wanaweza kukutana na kiongozi wa taifa ama kiongozi kama governor. Na wakati mwingine mtu anafikiria, nikikutana na yeye ninaweza kumwambia mambo ambayo huwa yananisumbua na ninajua anaweza kunisaidia. Ama wakati mwingine mtu anatamani kama angekutana na mtu ambaye anaweza kukutana na haja zake, kwa sababu wakati mwingine huwa tunang'ang'ana katika maisha na unaona ni kama mambo hayaendi vile ambavyo unatamani yaende. Na katika mawazo ya kimwanadamu kuna vile ambavyo mtu huwa anafikiria, hata ukiona watu wengine labda walisaidiwa mahali, unaona afadhali ingekuwa ni mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nataka niseme hivi, Mungu amenisaidia kupata ufunuo kwamba sisi tuna Mungu ambaye ni muweza mambo yote, na hata yeye ndiye huwa anawasaidia wale ambao wanaonekana kuwasaidia watu. Na kwa hivyo nikafikiria kipindi hiki cha maombi ni kipindi ambacho tumekuwa tumemkaribia mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, Mungu mwenye anaweza kufanya jambo lolote wakati wowote kwa mtu yoyote. Na nikasikia nikutie moyo, kama umemwambia jambo amini ya kwamba atalifanya, kwa sababu yeye ana uwezo na yeye hana kipimo kama sisi wanadamu, na pia yeye hasaidii mtu mmoja. Si unaona kuna wale wanasaidiwa wachache na wanadamu. Hata saa ingine unafikiria si hata afadhali wangegawanya hiyo msaada kwa watu wawili ama watatu. Lakini Mungu wetu ni zaidi ya mwanadamu, na Mungu wetu ana uwezo wa kuyafungua malango na milango inayoweza kuwa migumu kwetu, ili tuweze kupata kupita tukafikie msaada wetu na tukafikie baraka zetu. Lakini nikafikiria nikaona ya kwamba tunaweza kudharau nafasi ambayo Mungu ametupatia akituambia tuombe. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 7:7, Biblia inasema ombeni nanyi mtapata, bisheni mlango utafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Hiyo ni hakikisho ambayo Yesu mwenyewe anapeana, si mwanadamu. Yesu mwenyewe anapeana. Na kwa hiyo tunapomwendea Yesu Kristo sasa, kwamba tumeingia wiki ya kumalizia maombi yetu na maombezi yetu, ni vizuri ujue ya kwamba kama umeomba, kama umeuliza, utapata. Amen. Kama umetafuta Bwana utamuona. Kama umebisha mlango wa kwake, amini ya kwamba atakufungulia. Amen. Ili tunapomalizia maombi haya, tusiyamalizie maombi bado tukiwa na shaka, bado tukiwa na uoga, bado tukiwa tunabeba mizigo na kufikiria tangu nilipoanza kuomba hakuna jambo kabisa linadhihirika vizuri. Ni vizuri tujue hata Eliya alipoenda kuomba, baada ya kuongea na Ahabu, Biblia inasema ya kwamba alienda akaweka kichwa katikati ya miguu yake, na hiyo ni ishara ya wamama wa Kiyahudi wanapozaa watoto, hivyo ndivyo wanavyokaa. Na kwa hivyo walipomuona amekaa hivyo, walijua ya kwamba huyu atazaa kitu. Na unaona ni kama ndio posta yetu wakati tunapiga magoti na kuinama mbele za Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba miaka 3.5 hakukuwa mvua. Lakini Eliya akaomba, akaomba, akaomba. Jambo hilo limerudiwa katika James chapter 5 kuanzia pale 17. Alipokuwa anaomba na kuomba na kuomba, akaambia mtumishi wake, hebu enda uangalie, kwa sababu najua miaka 3.5 ina maana vumbi ni mingi sana, na mnaelewa Israeli jua ni kali kuliko hapa Nakuru. Kwa hiyo vumbi ni mingi, jua ni kali, na hakuna ishara ya mvua, mawingu yako clear. Anamwambia mtumishi wake, enda uangalie kama kuna ishara ambayo inaonyesha ya kwamba Mungu amesikia maombi na atajibu maombi. Mara ya kwanza alikuja akamwambia hakuna kitu, mawingu iko clear, hakuna kitu. Kama vile tunaweza kutazama kwa macho ya kawaida tuone ni kama hakuna kitu, lakini jua ya kwamba maombi ni kama ile tunaita account balance. Ni kama vile unawekeza pesa. Siku hizi tunatumia simu, unapotuma pesa yako kwa bank, hiyo pesa hauioni. And in fact, unapoenda kwa mtu wa M-Pesa, wewe wampa cash, lakini pesa kwa simu yako hauioni. And in fact, the truth remains, ndani ya simu yako hakuna pesa. Hakuna pesa. Kitu kiliyoko ndani ya simu yako ni ujumbe. Ujumbe Ishia ya kwamba umeweka kwa simu yako ama umepokea kwa rafiki yako 10,000. Mi naona mtu akishangilia kwa nyumba na kufurahia na kusema haleluya, nimebarikiwa. Unapoulizwa unasema nimebarikiwa na 10,000, walakini hiyo pesa haiko, haiko hata kwa simu hakuna. Ni ujumbe tu ndio uko nao, lakini huo ujumbe una nguvu, una uwezo wa kukufanya uende kwa mtu mwingine wa M-Pesa aliye karibu na wewe, umwambie nataka kutoa 10,000 kutoka kwa simu yako, na anakuelekeza vile utakavyofanya. Unapofanya hivyo, anachukua pesa anakupatia. 1 John 5:14. 1 John 5:14. Paulo anasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba tunapoomba Mungu huwa anatusikia. Amen. This is the confidence that we have in him, that if we pray anything according to his will, we know that he hears us. And when we know that he hears us, we know that we have the petitions we desired of him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niambie mtu, hii ndio SMS yako. This is the SMS that we have. Na inasemaga nini kwanza? It is confirmed that you have received 5,000 ama 10,000. Ama sivyo inaanzaga ujumbe. Confirmed you have received. I want to tell you it has been confirmed kupitia kwa neno la Mungu ya kwamba kile tulichoomba, one, kwa imani, two, kulingana na mapenzi yake, bila kutia shaka, tuna uhakika wa kulinga na kucelebrate na kushukuru na kusema niko naye. Amen. Mtu atakuuliza iko wapi? Haiko kwa mfuko. Lakini ukweli ni ya kwamba uko nayo. That's why nimekuja kuwatia moyo kwamba tumemwendea mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme. Hajapeleka kwa gavana, hatujapeleka kwa rais wa taifa, hata ikawa wanaweza kuwa na msaada, lakini tumempelekea Mungu anayewasaidia hata hao. Kuna uhakika ya kwamba tutaipokea. That's why Yesu anasema namna gani? Ombeni nanyi mtafanya nini? Nanyi mtapewa. Tafuteni mtapata, bisheni mlango utafunguliwa. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumza habari ya maombi inayoitwa maombezi, kwa sababu maombi mengine ya kawaida inakuwa ni maombi ya kujiombea sisi na kuyaombea mambo yanayotuhusu sisi wenyewe. Lakini kuna maombi yanayopita, na nashukuru sana Prophet Elijah kwa jinsi ambao ametuongoza asubuhi ya leo, kwa sababu yeye anaelewa tuko msimu wa maombi. Si unaona hafanyi mambo mengi, anatupeleka kwa maombi tangu saa 3:30. Tumekuwa kwa maombi. Kwa sababu gani? Kama hatuombi kwa pamoja, sasa tutaomba wakati gani? Si ni vizuri wakati tuko pamoja tunaomba pamoja. Na wacha niwaambie watu wa Mungu, hata hiyo maombi tumeomba leo asubuhi, Mungu amesikia. Na Mungu atayafanya mambo hayo. Kitu tunafaa kuelewa, na hii nataka uandarai ama uandike na capital letter kwa notebook yako, ni ya kwamba wakati wa majibu sisi hatuna uwezo wa kuamua. Hatuwezi amua majibu yatakuja wakati gani. Hatuna uwezo wa kuamua Majibu yatatokea njia gani, ama Mungu atatumia nani. Lakini hakikisho ambayo tuko nayo katika neno la Mungu ni ya kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile tunavyoomba na zaidi ya tunavyofikiria. Kwa hivyo unapomwamini na kumtarajia na kumngojea Bwana, jua ya kwamba huenda ikawa hatajibu maombi kulingana na vile ulivyoomba, atayajibu zaidi ya vile ulivyoomba. Amen. Kwa mfano, kama umeombea jamii, unaweza kuwa kuna area ulisahau kutaja, lakini Mungu anajua inahitajika. Kwa hivyo anapokuja kujibu, atakujibu hata yale ambayo haukuyataja. Wiki hii Mungu amenisaidia kuelewa ya kwamba hahitaji kufunga kwetu na kukosa kukula kwetu, sisi ndio tunahitaji fasting. Amen. Ili ya kwamba tuweze kunyenyekea mbele za Bwana na tuweze kusikia sauti yake ikituelekeza mahali ambapo tunaweza kufanikiwa zaidi. Amen. Maombi ambayo ninayaita maombezi, inaitwa intercession. Maombezi hii ni kujitolea kusimama katika mwanya ili uweze kumsihi Bwana ukiomba, sio kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu ya mambo mengine, kwa sababu ya mataifa mengine. Siku ya Sunday nilisema hatutakuwa tukiomba tu ombea jamii, ombea taifa, ombea nini. Na nashukuru sana kwa sababu leo tumeenda deeper kwa maombi. Nikasema tutakuwa tukisema details. What do we pray for the family? Tuombee familia ili ya kwamba tunaweza kuaddress haya mambo tunayaona endelee vizuri. Amen. Yeah. Tunaposema tunaombea taifa, tuna sekta tofauti ambazo zinahitaji maombi, ikiongozwa na sekta ya masomo, ya hospitali na ya ulinzi. Maana hizo ndizo za muhimu sana. Bila masomo watu watakuwa useless. Bila afya watakufa, wanaweza kufa. Bila security inaweza kuwa attacked na maadui na tukose amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoombea taifa, hatuombei tu uongozi, maana kila wakati tunaombea serikali na tunaombea hata wanasiasa ambao hawako katika serikali, lakini najua pia huwa tunagusa mambo mengine, walakini nataka niwaambie, wakati unafanya maombi ya uombezi, sana sana you focus on yourself na focus mambo yako, una focus wengine au wengine ambao hayakuhusu directly, yanakuhusu indirectly. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaombea other families au familia yako tu, unaombea kanisa, makanisa mengine pia, sio kanisa lenu tu, unaombea mataifa mengine. Tumeshauriwa na neno la Mungu kuombea taifa la Israeli. Kwa hivyo tunafaa kuombea taifa la Israeli na mataifa mengine pia. Ukiwa na nafasi, ni vizuri kuangalia katika runinga ama mitandao uone kile kinaendelea katika taifa la Israeli na Middle East, ili unapoweza ukifanya intercession unakuwa na ufahamu. Amen. Hallelujah. So tunasema Yesu ni mfano wetu mzuri wa muombezi. Biblia inasema ya kwamba alipoenda mbinguni amekaa katika mkono wa kuume wa Bwana, anafanya nini? Anatuombea. Na kwa hivyo sisi tunafaa kuweza kumuiga Kristo aliyeenda mbinguni kama our intercessor kutuombea, na anasimama kati ya Mungu na wanadamu wakati Mungu amekasirika kwa sababu yetu na kwa sababu ya yale mambo yanayoendelea. Yesu Kristo anamsihi Bwana na kumwambia rehema. Yesu asifiwe. Sasa waingia kati ya watu na Mungu Na wewe mwenyewe unasihi rehema kutoka kwa Bwana kwa ajili ya watu, naye Mungu anaweza kukupa ujumbe kwa ajili ya wale watu. Bwana asifiwe sana. An intercessor ama maombezi, tunasema ya kwamba ni kama kuomba ile sasa ya kuomba nipe, wacha hii ya kuomba Mungu. Ni kama kuomba kitu ambacho kinahitajika sana na ni lazima kipeanwe. Amen. Kwa mfano, wakati tunaombea amani ya taifa ama mataifa, si tunajua ya kwamba hiyo amani inahitajika sana hata kwa Waisraeli. So you are begging for something desperately needed. Yaani unaomba Mungu apeane kitu ambacho, kwa mfano ukiangalia Ruth chapter 1 and verse 16 and 18, kuna mahali ambapo Naomi aliambia Ruthi, rudi kwa sababu mimi sina vijana na hata Mungu akinijalia hawezi kungojea mpaka wawe wazima wakuoe. Kwa hivyo rudi kama Orpa, usinifuate. Lakini Ruthi akamkwamilia, akamwambia usinisihi nikuache, uendapo nitaenda, watu wenu watakuwa watu wetu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utafia na mimi nitakufia. Hiyo ni yani ni ile desperate begging ya kwamba mimi ni lazima nikufuate, kwa sababu kumbuka ya kwamba mimi ni mjane na niliolewa kwa familia yako. I don't have life without you. Kwa hiyo tunamwambia Bwana ya kwamba without you Lord we cannot survive. Maana huyu Ruth anamwambia without you I cannot survive. Without you I don't have a future. Kwa hiyo tunamwendea Bwana. An intercessor has a prayer burden. That is one of the greatest signs ya kwamba mtu ni intercessor. Mwombezi ana mzigo, mzigo wa maombi, sio mtu wa kusukumwa. Huyo ni mtu ambaye anaweza kusikia mzigo hata katikati ya usiku, aamuke aanze kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu anambebeza mzigo. Unajua ya kwamba Mungu hawezi kukupa mzigo kama anajua hautaubeba. Lakini huyu ni mtu ambaye anabeba mizigo, anaipeleka mbele za Bwana kwa maombi kwa sababu ya watu wengine mpaka shida hiyo iishe. Kwa hiyo intercessor hafi moyo, hata akiomba na mambo yanaendelea kuharibika, hasemi ya kwamba sitaomba tena, lakini anaendelea kuomba. Uzuri ni ya kwamba an intercessor is a partner with God. Huyu ni mtu ambaye anashirikiana na Mungu kwa ajili ya kuzalisha makusudi ya Bwana kwa watu wa Mungu, kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya Bwana yafanyike mahali ambapo haitakikani kufanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, kama watu wanakunywa pombe na madawa ya kulevya na maisha wanayoishi sio mazuri, makusudi ya Bwana sio hayo. Kwa hivyo una force makusudi ya Bwana yaweze kufanyika kwa watu hao. Amen. Kwa hiyo wakati huu wa maombi na wa kufunga, maombezi ni ya muhimu sana na inaweza kuwa na nguvu zaidi wakati ambapo tunaomba na kufunga. Kwa sababu gani? Tuliona kuomba na kufunga kuna noa roho zetu ama kuna sharpen our spirits, tunaweza kuyajua kwa urahisi makusudi na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema katika kitabu cha Ezekiel chapter 22 and verses 30. Ezekiel chapter 22 verse 30. Maandiko inasema, so I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. Huyu ni Mungu anazungumza, anasema nalitafuta mtu Ambaye anaweza kujenga ukuta na kusimama katika mwanya mbele zangu kwa niaba ya hao watu ama kwa niaba ya nchi, ili ya kwamba nisije nikaiharibu, lakini sikupata mtu. Amen. Look at this. Hii ni Agano la Kale, ina maana Yesu bado hajazaliwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kusimama, na mnajua ya kwamba walikuwepo watu manabii walikuwa wanasimama mbele za Mungu. Mungu alikuwa anawatumia manabii, na pia Mungu alikuwa anawatumia wafalme wakati huo, ili ya kwamba makusudi yake yaweze kutimia. Lakini wakati Yesu alipozaliwa, Yesu alifanyika kuwa huyo mtu ambaye Mungu alikuwa anamtafuta kusimama kati ya watu na Mungu na kujenga ukuta ili ghadhabu zake zisituangukie. Kwa hiyo siku ya leo tuna mtu, na huyo mtu anaitwa nani? Yesu. Na yeye ndiye anasimama kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini pia ni vizuri tujue Ephesians chapter 4 verse 11, Biblia inasema alipopaa mbinguni aliita watu. Kwa hiyo Yesu hafanyi hiyo kazi sasa peke yake, ametuita sisi tufanye maombi na maombezi, kwa sababu kazi aliimaliza. Yeye alimaliza kazi akafa msalabani, akamaliza kazi. Sasa sisi lazima tuweze kuleta hiyo kazi ikaweze kufanyika katikati ya watu kwa maombi. Bwana asifiwe. Taifa hili tunahitaji watu watakaoubeba mzigo wa taifa, wasiwe upande wowote wa siasa, wasiwe mlengo wowote wa siasa. Wakati mwingine side. Amen. Yaani tunaombea side moja na ile side yenye hatupendi na hatutaki hatuombei. Lakini jueni ya kwamba sisi ni makuhani. Wakristo na watumishi wa Mungu, sisi ni makuhani. Na makuhani wanasimama kwa niaba ya watu, wawe wazuri wawe wabaya, sio kuchukua mlengo. Amen. Tayari kulingana na vile tunavyoona atmosphere ya siasa, inaonekana ya kwamba watu wameingia kwa kiwanja cha kufanya kampeni. Na tunajua ya kwamba siasa ina challenges zake as far as mambo ya unity na mambo ya peace is concerned. I'm calling upon you. You that is an intercessor, that we may be able to stand in the gap. Amen. Ili tuweze kuomba ya kwamba katikati ya mambo haya yote amani ya Bwana itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kujua ya kwamba mambo mengi yaliyofaulu, tukiona mifano ya Biblia, watu wengi ambao walipata upenyo baada ya kukutana na resistance ilifanyika kwa sababu kuna mtu alisimama akaomba. Najua ninazungumza na wewe ambaye umetoka kwa jamii kama mimi, na katikati ya watu ambao tumezaliwa pamoja na wengine ni wazazi wetu, hatujakosa challenges hapa na pale. Haikosekani watu ambao ni wa jamii zetu ambao bado wamefungwa katika minyororo tofauti tofauti. Wengine ni katika ulevi, wengine ni katika madawa ya kulevya, wengine ni katika hali mbaya ambazo ni kufuatwa na misimu na mambo ya kijamii. Wacha nikwambie ya kwamba you have an opportunity to break that during this prayer. Amen. Unaweza kuombea ndugu zako kwa mzigo. Amen. Unaweza kubreak kitu tunaita cycle ya kijamii, ile ya kusunguka, mnajipata mahali mlianza kusunguka, jambo lile linajirudia. By carrying the burden, unaweza kuvunja haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alisimama mbele za Bwana Akamlilia kwa sababu ya wana wa Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa ameamua atawaangamiza. Lakini akasimama akamwambia, ukiwamaliza na mimi unitoe kwenye kitabu cha uzima. This is somebody ambaye has carried the burden. Anaona wakiangamia na mimi niangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuangamiza. Tunaona kwa sababu ya intercessor mmoja, judgment ikaondolewa, huruma zikaachiliwa. Nani anajua kama wewe ndiye uliokoka kwa sababu ya hiyo jamii? Nani anajua kama wewe ndiye tegemeo kwa hiyo jamii? Mambo mengine unayoyaombea huenda ikawa haitabadilika kwa wakati unaofikiria. But prayer is like account balance. Kisha wekeza, umewekeza. Huenda ikawa sio wewe utafaidika na hiyo investment, but let me tell you, generations ambazo zitakuja along your family line, they will benefit by your prayer. Kwa hiyo usijali maombi unayoyaombea, na usiombe kama umefungua macho unataka kesho mambo yamefanyika. Mengine yatafanyika haraka, lakini mengine yatafanyika baadaye. Amen. Kumbuka ya kwamba Ayubu aliteseka sana katika maisha yake, lakini mwisho mwisho akagundua ya kwamba when you pray for other people, God will have mercy on you. Amen. When you carry other people's burden, God will bring you people to carry your burden. Biblia inasema ya kwamba hata kama walikuwa wamemuumiza kwa sababu ya vile walivyokuwa wanamhukumu, wakisema anasema ni mwenye haki, na wao hawajaona mwenye haki ameteswa. Anasema anamjua Mungu wa kweli, mbona haya yamempata? Baadaye Biblia inasema ya kwamba Job chapter 42 and verses 10, and the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as before. Ukiwatakia wengine mema, mema yatakuja kwako. Ukiwaombea wengine mema, mema itakufuata. Haleluya. Ukisikia kuna jamii haina amani, ubebe mzigo uwaombee, amani itadumu kwako. Haleluya. Ukisikia kuna watoto wanateseka kwa sababu wazazi hawana uwezo, basi waombee, Mungu na yeye ataepusha watoto wako kutoka kwa shida. Amen. Wakati huu wa maombi na maombezi ya kufunga, Mungu anatuita tuweze kusimama katika pengo ili tuweze kupata upenyo. Amen. Ambapo hatungepata kwa maombi ya kawaida. Amen. So tunafaa kuliombea kanisa na huduma za kanisa na watumishi wa Mungu kanisani. Amen. Tunafaa kuombea kanisa na kuombea watumishi wa Mungu na huduma kanisani. Huenda ikawa hujawahi kumbuka kuombea waimbaji, labda ni kuwa blame kwamba hawajaimba vizuri. Can you take the burden and pray for them? Labda hujakumbuka kuombea Sunday school. Amen. Si unaweza kubeba mzigo wa kuombea Sunday school. Najua kwa uhakika huwa mnaombea wachungaji, lakini pia ni vizuri kuombea viongozi wengine walio kanisani ili wawe msaada kwa watumishi wa Mungu. Maana mtumishi anaweza kuwa ana maono makubwa, lakini bila kuwa na watu wanaoweza kumsaidia kuyabeba yale maono hayawezi kufaulu. Amen. Maandiko inasema Waefeso 6 mstari wa 18, pray on always with all prayer and supplication in the Spirit for all the saints. Tunafaa kuwaombea Wakristo na watakatifu wote duniani. Linaitwa kanisa la Bwana katika ulimwengu. Niwajulishe watu wa Mungu, kuna makanisa ambayo sio visible ya Wakristo waliookoka, walakini hawawezi kujitokeza kwa sababu mataifa yao hayajakubaliwa kuprofess imani. Kwa hiyo wanakutana underground.
Amen. Lakini ni makanisa yapo tunafaa kuyaombea. Kuna makanisa yanayoteswa, wengine ni hapa Afrika tu, Nigeria, wanateswa kwa sababu ya kuprofesi imani, wengine wanakatwa vichwa. Ili wanyamazishwe, we need to pray for them. Bwana asifiwe. Ambao wanafanya kazi ya Bwana katika mataifa ambao ni hatari, wanahatarisha maisha yao na jamii zao, tunafaa kuwaombea. Amen. Tuna wainjilisti, tuna mitume wanaoenda mahali ambapo injili haijafika, na wengine ni wa hapa kwetu Nakuru. Kama kuna askofu rafiki yangu najua yeye anapenda kwenda Pokot, anaenda Turkana, anaenda huko na akisimulia anasema vile wanalala wakati mwingine juu ya mti, wakati mwingine kwa kahema kadogo, mahali ambapo kuna challenges na vita mingi sana. We need to pray for such people. Amen. Maana kupitia wao injili inafikia watu ambao hawajafikiwa. Namba 2, tunafaa kuombea uongozi wa taifa na mataifa. Amen. Taifa linategemea sana ni nani analiongoza. Nyinyi mnajua historia. Historia inatuonyesha na watu waliinuka wakaingia katika nafasi ya uongozi, na wakati wao wakatawala kiimla, na kukawa na maangamizi mengi ya maisha ya wanadamu, hata wakati mwingine ikawa ni Wakristo wanauawa. Yaani kwa vikundi vikubwa watu wanakufa. Tunafaa kuombea viongozi wetu ya kwamba maamuzi wanayofanya wanayafikiria mara ya pili, kwa sababu kuna maamuzi yanaweza hata tusiende mbali. Hivi karibuni tumeona chaguzi ambazo zimeendelea katika nchi yetu ya East Africa, na tumesikia ya kwamba lives have been lost. Kwa sababu gani? It depends by the leader. Inalingana sana na kiongozi. Leadership is not a matter of life and death. I don't have to be in the seat of power because eventually I will leave power whether I like it or not. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja kiongozi wa taifa hili ambaye aliongoza muda mrefu sana alisema power is with the people, kwa sababu watu ndio wanakupea kura. We need to respect the people who put us into power. We need to think of how we can improve their lives. Hallelujah. Lazima tukifanya uamuzi kama viongozi wa taifa na mataifa, we think twice. How is it going to affect my people? Kama nitaingia utawala, alafu ni watu watakufa, hata kama ni mmoja, it is haifai. Nobody should die. Bwana Yesu asifiwe sana. How can that happen? Intercessors. Amen. And all of us have received the Spirit of Christ, which is the spirit of intercession. So intercessory is not for a small group somewhere. Intercessory is for all the believers. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need to pray. First Timothy chapter 2 and verse 2, the Bible says we need to pray for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceful life. Look at this. Tranquility of a nation, peace of a nation does not depend on politicians. It depends on people who carry the burden of prayer. Unaona Biblia inasema namna gani? For us to lead a quiet life and a peaceful life, then we need to pray for kings and those who are in authority. Amen. Yes. Do you pray for the chiefs and the sub-chiefs? Do you pray for the village elders? Amen. Ama tunaombeana tu national government? Ni vizuri tujue we also have County government. Na kwa county government kuna executive. Kuna wale watu ambao wana lead ministries in the local government, na kuna wale watu ambao wako katika bunge wanatunga sheria za mabunge, ni MCAs. We need to pray for them ili ya kwamba waweze kufanya check and balance also for the executive. The same happens in the national government. Bwana Yesu asifiwe. Information is power. I'm giving you information. Ili ya kwamba you know how to pray for our leadership, the government leadership, we need to pray for them. Again, we also need to pray for other families that are going through stuff. Kuna jamii unasikia wanapitia hali ngumu. Recently tumekuwa na burial ya mama anazika watoto watatu etago, na ni watu wamekuwa wakisaidia a home. Kwa ajali ya barabara, some of these things happen because of our carelessness on the road. Amen. Some, not all. Some drivers are not careful. Bwana Yesu asifiwe. But we also know that also the devil has the power to manipulate mambo ili ya kwamba aangamize destiny helpers. We sympathize and we pray for that family. Ya kwamba they will find solace in the Lord. It's so painful. You are coming to visit a place ambao, you know these guys have been improving lives of people. Less fortunate children. Watoto ambao hawana mama. But look at what is happening. Madhabahu mbaya za barabara zetu. Carelessness of our drivers sometimes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Negligence sometimes of our leaderships and ministries involved. We need to pray. Hallelujah. For such families that are crying. I've just told you when we are celebrating children that are being born last year in this church, because we have several of them, there are people who have been burying their children. We need to stand with them. We need to pray for them. Joshua said 24:15, me and my family, we will serve the Lord. We have to pray for our families that they will not serve other gods, they will serve the living God. Tuombee watoto wetu that they will not bow to any other god. They will bow to the living God. Bwana Yesu asifiwe. And not any other god. Bwana asifiwe sana. We need also to pray for the generations to come. Lazima tujue ya kwamba one day we shall not be here. Can we invest prayer for the generations that will come? Some of these children that we are seeing here, we might not be able to see them when they are getting married. We shall not be here. We have seen them come to the world. We might not see them when they are getting married. Bwana asifiwe. But we can pray for them now that we are alive, so that wakati hatutakuwepo, our prayers will benefit them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And finally, we need to pray for nations and our lands. Tuombee mataifa na tuombee hata nchi zetu. Bwana asifiwe sana. Remember the famous scripture, 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face, then I will hear from heaven and heal their land. Amen. Can we pray for the healing of our land? Can I tell you something with a low voice? Some of the manners and misbehaviors we see with our political leaders, it is orchestrated by altars in our land. Kuna madhabahu katika taifa letu ambazo zinadai control and power. Kwa hiyo tuna elect mtu mzuri, akishakalia hiyo kiti, zile powers zinaanza kuleta claim. Some of them, they will tell you, Mimi sijui kwa nini nilifanya hivyo. Do you know we carry power? We can silence every altar in this nation by prayer. Hallelujah. We can break covenants ambazo ziliwekwa na our forefathers in this nation. We have a bad history of leadership in our nation, of leaders who kill innocent people. Na mnajua when innocent blood is shed, it becomes an evil altar crying for revenge. That's why Bible inasema ya kwamba the blood of Jesus speaks better things than the blood of Abel. Kwa sababu Abeli aliuawa sio kwa sababu ya hatia aliyoifanya, lakini kwa sababu ya mema aliyoyafanya. Competition in politics, competition in companies. Mtu hataki uinuliwe wewe, anataka ainuliwe yeye. And through that, watu wana shed innocent blood. Bwana Yesu asifiwe. Wanabiashara wao kwa sababu ya uhasama na competition ya biashara. We decree and declare from this altar exalted for the Lord, that will come to an end in Jesus' name. Hiyo sauti inayodai damu katika taifa letu, inayodai lazima mtu afe kwa sababu mwingine aliuawa. We silence that voice now in the name of Jesus. We have that power. Amen. Bwana asifiwe. You remember Acts chapter 12, verses 5 and 7, the Bible says, Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God for him by the church, and his chains fell off his hands. Petro ameshikwa na mfalme, amewekwa gerezani, na hiyo gereza amewekwa na kufungiwa. Kanisa halikusema tufanye nini. You know, we cannot say that our hands are tied. No. As a church, there is a lot we can do. One is intercession. Number two is to speak a positive voice. Kuongea sauti ya matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Amen. Kuwatia moyo watu waliovunjika moyo. Bwana asifiwe sana. So tunaona ya kwamba kanisa liliendelea kuomba hata Petro akafunguliwa gereza. Na nyinyi mnajua maandiko inaonyesha vile Mungu aliingilia kati katika hiyo gereza, hata vile alivyofunguliwa si mwanadamu alimfungua. It was by the power of God. The angel of God was sent, akamfungua to an extent ya kwamba hata wale waliokuwa wanamuombea waliposikia anabisha mlango hawakuamini ni yeye. Yule msichana Roda alienda akawaambia, nimeona kama kivuli ya Petro pale kwa mlango. Kumbe God hears the intercession of his people. And sometimes he answers earlier than we expected. Quicker than we expected. May the Lord answer your prayers this week in Jesus' name.
Amen.
I want to conclude by talking about the qualities of an intercessor. Ili uwe muombezi, you must be available. Ili uwe muombezi, lazima upatikane. An intercessor never says, I'm too busy for prayer. I'm too busy for fasting. An intercessor must be available. Intercession takes commitment and sacrifice that is motivated by love. Amen. You love the people so much that you commit yourself, you sacrifice your time, you sacrifice your food and fast because of the people. Amen. We have already seen Ezekiel 22. God was saying, I was seeking for a man and I never found any. So, number two, an intercessor must be sensitive. Lazima awe mtu ambaye ile aerial yake ya kiroho iko juu sana na haitakuwa blocked na kitu. Kwa hivyo anaweza kudiscern in the spirit what is going on. So that you don't deal with the symptoms, you deal with the root cause. Ukiona behavior fulani, Roho anakusaidia, haya mambo yametoka mahali pengine. So deal with the foundation. An intercessor needs to be sensitive. Amen. So your antenna of discernment must be well connected with the Spirit of God. Amen. And therefore also again, an intercessor needs to be informed. Remember Nehemiah, before he went to build the wall, first of all, he received information. Information is power. Watu wengine wanasema hawataki kuona news, hawataki kujua ulimwengu unaendelea namna gani. How will you pray for Israel if you don't see how the things are happening in their land? You need to information so that you are able to pray. Number three, an intercessor must know how to keep secrets. Sometimes kuna mambo Mungu atakufunulia kwa taifa, ukiyataja kichwa chako wataikujia. Kwa hivyo lazima ujue namna ya kuficha mambo mengine usiyaseme openly, kwa sababu we need you around. Amen. Si mnajua Yohana Mbatizaji vile alifanya? Kwa nini umechukua mke wa ndugu yako wewe? Baadaye kichwa kilienda. So lazima ujue namna ya kuweka secret na kuuliza Roho Mtakatifu ni mambo gani ninafaa kuyasema, ni gani sifai kusema. Ama mengine unayasema kwa hekima. Because God will reveal deep secrets that can be dangerous if you expose them. Amen. And number four, finally, an intercessor needs to be separated. Mwombezi ni lazima aishi maisha ya utauwa, kwa sababu, look at me, intercessory is warfare. Na kama hautaishi maisha ya usafi, utakatifu, kujitenga, utagongwa kabla ya wale wafikiwe. An intercessor is like an umbrella that faces the rain before it comes to the holder of the umbrella. Kwa hiyo ukiwa intercessor, chunga mdomo wako unapoongea. Hauwezi kuomba mabadiliko halafu unaongea kinyume na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima ujitenge. Nimeanza kwa kukuambia First Kings chapter 18 from verse 42, repeated in James chapter 5 verse 17. Elijah aliambia Ahab, enda nyumbani, mvua itanyesha. Yeye akapanda mlimani, that is separation. Akafanya maombi na maombezi. Kwa hiyo ukiwa wakati mwingine itakubidi hata uende kwa mlima, umeondoka kwa watu. Umeenda in a place of prayer and fasting kama prayer center. So you need to separate yourself as an intercessor from things that can defile you. Maana an intercessor who is already defiled cannot touch the throne room of God. So lazima ujitenge na unaomba, enforce the will of God. Amen. Make sure that you are forcing the will of God to happen. Hata kama watu hawataki, force in the will of God. And number two assignment, make sure you deal with the evil spirits, evil covenants, evil altars. Hallelujah. Negative spirits, resistance, kitu chochote, the strategies of the devil. Paulo anasema we are not ignorant of the schemes of the devil. Kwa hivyo deal with the schemes of the devil. You know, the devil uses schemes. Some of the things the devil uses are hidden. Amen. I want to let you know that God is looking for intercessors. Amen. God is looking for intercessors. Isaiah anasema 62 verse 6, you who make mention of the Lord, do not keep silent and give him no rest till he establishes, until he makes Jerusalem a praise in the earth. Nyinyi mnaomuita Bwana msinyamaze. Haleluya. Nyinyi mnaomlilia Bwana msinyamaze. If we continue to pray, if we continue to intercede, breakthrough will come into our families. Breakthrough will come into our finances. Breakthrough will come into our churches.
Breakthrough will come in our nation. Breakthrough will come in the nations of the earth. Praise the name of God. I invite you this week, ambayo tunamalizia ombi that we do a prayer of intercession. We can pray for people and for a nation. For the 2 weeks, I know we have prayed for ourselves enough. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. We shall be the first people to enjoy the results. Maombi haya yanapofanyika, sisi ndio wa kwanza kufurahia matunda ya hii maombi. For example, if you are praying that Mungu, tunaombea serikali yetu wapate divine connections na investors outside the country, ili ya kwamba investors wakuje kwa taifa letu, tuanze viwanda, watoto wako ndio watapata kazi kwa ile viwanda. So our prayers will benefit us as much as other people. I want us to stand before the Lord. Na tusimame mbele za Bwana. And I want us to finish by making an intercession prayer. Hallelujah. Tufanye ombi ambalo ni na kama nilivyowaambia, nataka tuombee hizo area tatu. Let's pray for the sector of education in our nation. We know the challenges, we are parents. Amen. And as we pray for that, can we pray that our government will intervene? Na ya kwamba the Ministry of Education, Mungu atawapatia hekima kama ya Solomoni, that they may know what to do. You know, some of these people mean well, only that some things backfire. Sio kwamba wanataka kufanya vibaya. Hata haya mabadiliko unaona hata katika education, hata katika mambo ya health, sio kwamba serikali inamaanisha vibaya. There are some things huwa zina teething problem. Some of these things ni zile problems za kwanza. Can we pray for the sector of health? Pray for health workers, doctors, nurses, all the people working in our health facilities. Can we pray for education? Pray for the Ministry of Education and everybody involved. Pray for our teachers also. Amen. Tumeona sometimes some of our teachers have been online wakionyesha ya kwamba they did negligence. We have dealt with the children when we used to have a school. I know. Some of our teachers mean well for our children, but sometimes they are overwhelmed. Amen. Some behaviors, conduct, and characters of our children sometimes pushes our teachers so much. Can we pray that the love of a parent itakuwa kwa walimu wetu? We will deal with our children and not just judge them. Amen. Pray for that sector of education. Can we pray for our security? Amen. You know, some of these things is a matter of insecurity. Watu kuuawa ovyo ovyo. Tumeombea watu Nakuru hii ya kwamba there are some groups ambao they don't mean well for the community. Can we call upon the Lord even for that? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Can we pray? Tunaweza kuomba kwa sababu ya uchumi wetu, maana uchumi ukiinuka, biashara zinainuka. Amen. I don't want to tell you many items, but let's just go before the Lord and pray for those areas in the name of the Lord. Our Father and our God, we thank you. We worship you, Lord, because you have given us an opportunity. We can come before your presence in prayer and pray, oh God, and you hear.